In our first of the three main areas, human capital and skill development for the youth, we'll begin where every journey into decent work truly starts, with skills, knowledge, and human potential.
Ndani ya ukumbi wa Umoja wa Mataifa, mahali ambapo maamuzi ya dunia yanatungwa na sera za kimataifa zinaandikwa, sauti moja inaendelea kusikika kwa uthabiti. Siam D. Yabili, kutoka kuwa mkimbizi hadi kuwa kiongozi wa kiraia na mtetezi wa haki za binadamu duniani. Yabili ameweka jukumu lake wazi kuhakikisha mateso ya watu wa Kongo, hasa wale waliokoseshwa makazi kutokana na migogoro ya mashariki mwa DRC, hayapuuziwi wala kupotoshwa. Uwepo wake katika Umoja wa Mataifa ni wa mkakati wa kuendelea na umejengwa juu ya uzoefu wa maisha halisi, akiitumia sauti yake kukemea kimya cha kidiplomasia na kuzishindikiza taasisi kutekeleza ahadi walizoziweka katika hati za kimataifa. Kama rais wa Congo Connection, Yabili anaongoza shirika ambalo linaunganisha hali halisi ya ndani ya DRC na maamuzi ya kimataifa yanayofanyika New York na Geneva. Utetezi wake unalenga haki za binadamu, uhamishaji wa kulazimishwa, haki ya mpito, uwezeshaji wa vijana na sababu za kijiografia zinazosababisha migogoro, hususan ushiriki wa kimataifa katika uporaji wa rasilimali na kimya kuhusiana na uingiliaji wa mataifa jirani katika mgogoro wa Kongo. Kinachomtofautisha Yabili ni nafasi yake kama diplomasia ya kiraia. Tofauti na wawakilishi wa serikali wanaozungumza kwa tahadhari ya kisiasa, yeye hutoa ukweli kwa uwazi. Anatumia nafasi yake kama kiongozi wa mashirika ya kiraia, si kusimulia mateso tu, bali kudai haki na kutoa mapendekezo ya suluhisho la ukweli. Katika ECOSOC Youth Forum ya mwaka 2025, kwa mfano, aliongoza mjadala wa SDG 8 Decent Work and Economic Opportunities for Youth, akihimiza sera za ajira zinazowajumuisha vijana wakimbizi na wale waliokoseshwa makazi.
Thank you so much for that powerful statement. So we are not gathered here for a conversation. We are gathered here for confrontation, to confront whatever is preventing young dreams from being realized. And to do that, we'll focus on three main areas: skills development, transition to decent work, and the kind of partnership that actually gets things done. In our first of the three main areas, human capital and skill development for the youth, we'll begin where every journey into decent work truly starts, with skills, knowledge, and human potential.
Anaukosoa mfumo wa Umoja wa Mataifa si kama mtu wa nje, bali kama mtu anayesadiki uwezekano wa kufanya ufanyakazi kwa manufaa ya wote iwapo utafanyiwa mageuzi na kuwajibishwa. Yabili mara nyingi amesema kwamba kazi yake si ya ishara, ni ya mkakati, akionyesha falsafa yake ya kuelewa jinsi ya kusawazisha kati ya kupinga na kushirikiana. Anazitaka mashirika ya Umoja wa Mataifa, NGOs na viongozi wa dunia kupata mipaka ya ushirikishwaji wa ishara na kuingia katika ushirikiano wa ukweli na jamii zilizoathirika. Yabili pia hutumia diplomasia ya kiraia kujenga ushirikiano wa sekta mbalimbali, kutoka mitandao ya vijana, mashirika ya diaspora ya Kiafrika hadi mashirika ya UN na balozi mbalimbali. Uwezo wake wa kuleta washiriki kwa pamoja umewezesha kuonekana kwa masuala yaliyopuuzwa kwa muda mrefu kama wakimbizi wa ndani ADPS, utumikishaji wa watoto jeshini, ukatili wa kijinsia wakati wa vita na unyang'anyi wa rasilimali unaofadhiliwa kimataifa kupitia kampeni za vyombo vya habari, matamko rasmi ya mikutano ya ana kwa ana na viongozi wa kimataifa. Uhalali wake unatokana na ukweli kwamba anazungumza kutoka kwenye uzoefu, si anadhani. Alizaliwa Kalemie, DRC, akalelewa kwenye kambi ya wakimbizi Tanzania zaidi ya miaka 11 na baadaye kuhamia Marekani. Yabili haketi kwa ajili ya watu waliomkuta, yeye ni wao. Anaipeleka simulizi hii katika kila ukumbi wa Umoja wa Mataifa, kuhakikisha kuwa sera hazitungwi katika hewa bali kwenye msingi wa maisha halisi. Umuhimu wa kazi yake uko katika hatari zake za kudumu. Yabili anapozungumza katika Umoja wa Mataifa, hasikiki peke yake, hubeba sauti za watoto waliokimbia Goma, wajane wa vita huko Beni, vijana walioko kwenye kambi za ADP na jamii nzima zilizoachwa na serikali na jamii ya kimataifa, kwa kuhakikisha sauti zao zinasikika mahali ambapo maamuzi yanafanyika. Yabili anachangia katika kujenga upya uaminifu, uhalali na uwajibikaji wa kimataifa katika dunia ambayo mgogoro wa Kongo mara nyingi hupuuzwa na kupotoshwa. Siam D. Yabili analazimisha jumuiya ya kimataifa kukubali ukweli usiofurahisha na kuchukua hatua. Utetezi wake ni ukumbusho kuwa mashirika ya kiraia yanapoongozwa na uzoefu halisi na diplomasia ya kimataifa yanaweza kuathiri si tu mazungumzo bali mwelekeo wa historia. Kazi yake katika Umoja wa Mataifa si muhimu tu, ni ya lazima